Mambo hadharani sasa, bifu lililoingiliwa na Baba Levo tayari limeshakuwa ni kubwa kwa sasa. Harmonize ameshavaana bifu lake kati ya yeye na Baba Levo kwa mara nyingine tena. Mbunge huyu wa Kigoma ambaye kwa sasa ameingia kwenye vita na Harmonize baada ya kuweka wazi kwamba Diamond baada ya interview yake kuzungumza, ni kweli kabisa alizungumza mambo mengi sana ambayo yalikuwa kihusiana pia na tasnia pamoja pia na maisha yake kwa ujumla, lakini mwisho wa siku akamshauri Diamond kwa kumwambia kwamba aachane na asimjibu Kilandage, na Kilandage bwana amekuwa akiitwa Harmonize kwamba aachane naye kabisa, asiweze kumjibu kwa sababu Harmonize kwa sasa anatafuta kiki, lengo lake aweze kuzungumziwa na Diamond ama ajibiwe, mwisho wa siku ionekane kwamba kuna bifu linaloendelea kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Lakini pia Baba Levo hakuishia hapo, alizungumza pia sakata linaloendelea la Harmonize kushinda sana kasino. Imeonekana kwamba maisha ya Harmonize kwa sasa yamedrop kwa kiwango kikubwa, tena amempa jina la omba omba. Sasa hivi Harmonize amekuwa ni omba omba ambaye anashinda kasino kucheza kamari. Imagine mtu ambaye tunaamini kwamba pengine kwa sasa alikuwa na mwanya kupambana na mziki, lakini tayari ameshaanza kujikita na mambo ya kamari. Of course ni issue ambayo inamshushia hadhi mbele ya mashabiki ambao Harmonize walimpa heshima na walikuwa wanaamini kwamba baada ya Diamond basi nyuma yake kuna msanii kama Harmonize ambaye alikuwa na uwezo wa kukaa, kuwa na utulivu, kufocus na maisha, lakini pia kufocus na mziki. Lakini kwa sasa Harmonize amejikita na kujiingiza kwenye maisha ya kamari, na kama tunavyojua athari za kamari kwa vijana wengi sana ambao walijiingiza na kujikita kwenye kamari, mwisho wa siku ikikuingia kwenye damu, basi mambo mengi huaga yanajitokeza. Itafikia stage ambapo mtu anaweza akawa yuko tayari kuuza nyumba, kuuza magari kwa sababu ya kucheza kamari. Ndio inapoelekea sasa Harmonize anavoenda kabisa kwa hivi sasa, kwa ushauri tena baada ya kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba ni kweli huaga wanakutana kasino. Hii sio mara ya kwanza, tunajua kabisa kwamba Baba Levo na Harmonize issue ya kukutana pia kasino sio mara ya kwanza. Kama mnakumbuka kile kipindi ambacho Baba Levo alipigwa na Harmonize, nafikiri ni kipindi ambacho watu wengi pia sakata lile waliweza kulielewa kwamba Harmonize na Baba Levo wanakutana sana kasino, sio mara moja, sio mara mbili. Imekuwa ni kawaida sana kwa Baba Levo na Harmonize kukutana kasino, na ni zile kasino ambazo za wale watu maarufu pamoja pia na watu wenye pesa zao kuweza kukutana. Na kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo ni kwamba alizungumza na kuweka wazi kwamba Harmonize alikuwa akilialia na kuombaomba pesa alipokuwa nchini South Africa, na imekuwa ni kawaida yake wanapokutana kasino Harmonize amekuwa ni kama ombaomba. Sasa kiuhalisia sio maisha mazuri ambayo tunasikia kwa msanii kama Harmonize. Of course inabidi waangalie, na ndio maana tumekuwa tukimweka kama kioo Diamond kwamba ifikie stage watu wamheshimu sana Diamond, lakini Harmonize ametukosea sana mashabiki.